Yesu Kristo alikuwa akiwaponya watu, anawaambia imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwana imani ni tabia ya kimungu kwenye kutenda vitu. Mungu anaweza kawa yuko tayari kabisa kukufanyia kitu, lakini imani ya kwako ikamfanya Mungu ashindwe kufanya kitu. Akasema mambo yote yanawezekana, mambo yote ni mawili, ni matatu. Anasema mambo yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Kila jambo unaloliona linawezekana kwa yeye aaminie. Yaani uponyaji unawezekana kwa yeye aaminie. Mungu kumfanikisha mtu inawezekana kwa yeye aaminie. Kwa mara nyingi unaweza ukalaumu, kuna baadhi ya vitu havitokei kwenye maisha yangu, kuna baadhi ya vitu vinaharibika kwenye maisha yangu. Je, una imani? Je, unamwamini Mungu anaweza kufanya hilo jambo? Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili 5:7 inasema hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Kwana imani inafanyika kuwa macho. Yaani imani ni kuamini kitu ambacho hujakiona kuwa uko nacho. Ni mgonjwa unaamini Mungu ananipa afya. Ni maskini unaamini Mungu atanifanikisha. Ni biashara inazungumza mabaya lakini unaamini kuwa kesho ni njema. Mkono imani. Akasema mtu akiwa na imani ya chembe ya haradali anaweza kauamuru mlima ukajitose baharini na ukajitosa. Biblia inapozungumzia mlima inazungumzia matatizo, inazungumzia changamoto, inazungumzia vizuizi. Ukiwa na imani unaweza ukauambia ugonjwa kwa mtoto toka. Ukiwa na imani unaweza ukaambia changamoto ambayo iko kwenye ndoa toka. Ukiwa na imani unaweza ukafanya vitu ambavyo ni kwa namna ambayo sio ya kawaida na vikafanyika.